Kiapo mlicho hapa siku ya leo ni kiapo kizito, na naamini mkitoka hapa mtaendelea kwenda kukitafakari. Hakijasema mwisho wa kiapo hicho ni lini, lakini kimeapa mambo mengi humo. Mmeahidi kwamba mtaitetea na kuilinda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Katiba ya Tanzania, lakini pia kumshauri Mheshimiwa Rais kwa hekima. Yote mmeapa leo, lakini pia kikubwa ambacho nataka nikizungumzie kidogo ni sehemu ambayo mmeapa kutunza siri na mmetumia maneno kwa vyovyote vile. Maana yake hautarajiwi kwamba hata utakapomaliza hiyo dhamana uliopewa utatoa siri yoyote, kwa sababu hicho kiapo hakijasema kinaisha lini. Maana yake siri utakazozijua kipindi ambacho wewe umeaminiwa katika uongozi, unatarajiwa uendelee kukitunza hata ile koma ambayo Mheshimiwa Rais alisema ameiweka itakapokupitia, bado zile siri unapaswa kuendelea kuzitunza. Mheshimiwa Rais, jambo la pili ni kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaendelea na kazi yake, na hapa ni ahidi kwamba tutaendelea kutoa ushirikiano kwa viongozi wote mlio hapa leo. Lakini leo kati ya viongozi ambao wameapa ni pamoja na mkurugenzi mkuu wa Tume ya Uchaguzi. Mheshimiwa Rais, nimetoka kusema hapa kwamba wewe umewapa dhamana kwa kuaminiwa na wananchi wa Tanzania. Tunawatarajia kwamba ninyi viongozi ambao mmepewa dhamana ya kumshauri Mheshimiwa Rais kwa hekima, mtaenda kuipitia, kuisoma na kuielewa ilani ya Chama cha Mapinduzi inataka mfanye nini ili huyu ambaye amewaamini kwa hizo nafasi aweze kutekeleza majukumu yake na kutimiza ahadi zake ambazo amewaahidi Watanzania. Kwa hiyo siku ya leo hapa mmeapa naibu makatibu wakuu wengi, lakini makatibu wakuu wengi tunawatarajia kwamba katika yale mambo mnayoenda kuyafanya mtazitazama zile ahadi alizozitoa Mheshimiwa Rais kwa wananchi kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi, na hiyo ndiyo inayotuongoza. Nimekumbuka hilo kwa sababu nimesikia hapa mkurugenzi mkuu wa Tume ya Uchaguzi akiapa, na ni muhimu kwa sababu hayo yote yanafuatiliwa Mheshimiwa Rais wakati wa uchaguzi. La mwisho kabisa, nimeahidi kwamba Bunge tutaendelea kutoa ushirikiano. Tutaendelea kutoa ushirikiano wa kuisimamia serikali, lakini pia kuishauri kama ambavyo tumekuwa tukifanya miaka yote, na ninyi katika kiapo chenu mmeahidi uaminifu kwa watumishi pia wa Bunge, na tunawakaribisha sana bungeni. Karibuni sana. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa fursa hii ya kuwasalimu.